Hello dears, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kufanya ice cream ama rambaramba za super cream za cocoa. Hapo tuna base cream, tuna maziwa, cocoa na sukari. Tuna na ladha aina mbili ya cocoa na vanilla. Haya, acha sasa tuanze. Hapo kwenye chombo cha kuchanganyishia utaweka maziwa, kisha utaweka sukari, halafu utachanganya, utachanganyisha sukari mpaka itakapochanganyika na kuyeyuka. Hizi ni ice cream za base nilotumia ni super cream. Inategemeana na ice cream zako unazotaka kutengeneza, base yako ni base aina gani. Hapo nitaweka vanilla, nitaweka ladha zote mbili, nitaanza kuweka vanilla halafu nitaweka chocolate. Vipimo nimeweka hapo chini kwenye description box. Base ya kutengenezea ice cream hizi nimeweka pia hapo chini, jinsi ya kuchanganya base vitu ili upate base ya kutengenezea ice cream hizo. Hapo nitaweka cocoa kisha nitachanganyisha mpaka cocoa itakapochanganyika vizuri katika maziwa. Ice cream hizi base yake nilotumia ni super cream. Vipimo, mahitaji na vipimo viko hapo chini. Inategemea na ice cream zako unazotaka kutengeneza, kama ni zile yani na quality ya ice cream zako. Kama unataka super cream, yani full cream, ipo base yake pia kutengenezea ni cream na maziwa peke yake. Na kama unataka zile za base yake kutengenezea zile za mia mia, base yake itakuwa ni maji na sukari na ladha na rangi. Yani inategemea na ice cream gani una base ya ice cream unaotengenezea. Au kama unataka za maziwa matupu, base yake itakuwa ni maziwa na sukari. Haya, hapo sasa nimeweka ile base ya ice cream au ice cream mix nimeweka hapo, kisha nitachanganya mchanganyiko wangu. Hakikisha hivyo vitu vina ubaridi, yani ni baridi, maziwa yawe ya baridi, ice cream base yako iwe ya baridi. Ikishachanganyika kama hivyo, utamimina kwenye kontena lako la kutengenezea ice cream. Kama una mashine hilo rojo unaweza ukaenda kumimina kwenye mashine kisha ukaseti, halafu ikajitengeneza ice cream. Lakini mimi sina mashine, nitatengeneza kwa kutumia friji. Nitafunika kama hivyo. Ukitaka una rojo hili hili unaweza ukatengeneza zile za vijiti za rambaramba, ukatia kama hivyo, ukaenda kugandisha. Mimi nitaenda kuigandisha hiyo kwenye kontena, kisha baada ya muda kidogo nitaitoa kwa ajili ya kuisonga. Yaani usigandishe moja kwa moja, itaganda kama barafu. Kwa hiyo baada ya masaa 4 utaitoa na kuisonga kama hivyo na kuikoroga, yani kuisonga. Hapo nimeitoa tena, ishaanza kuganda. Unaitoa hiyo pembeni, unaisonga, unaichanganya, unaisonga kama hivyo.
Ukiwa na ile mashine mara moja, lakini mimi sina, nitatumia friji kama hivyo. Naenda kuigandisha baada ya masaa 4, naitoa naisonga. Nitafanya hivyo hivyo mpaka pale nitakapopata saizi ninayotaka. Kila ikiendelea kuganda inazidi kuwa nzito, kwenye kusonga itakuwa nzito, lakini unatakikana isonge hivyo haraka haraka ili isipate kuyayuka. Maana ukisonga kidogo kidogo itayayuka, itakuwa tena ukirudisha tena ianze tena mwanzo kuganda. Kwa hiyo utaisonga kisha utaiweka saa kama hiyo, utaenda kugandisha tena. Ice cream yangu sasa iko tayari. Mimi lakini niliitoa kabla sijaandaa vitu vya kutilia, kwa hiyo imeyayuka kidogo. Nitachukua kijiko scoop kama hivyo, nitatia kwenye chombo cha kuandalia. Unaweza juu ukaweka chocolate chips kama hivyo, halafu ukaweka na chocolate syrup kama unayo. Ice cream yangu iko tayari kama hivyo unavyoiona, super cream. Na hizi za vijiti za rambaramba nazo utaweka kwenye maji ya kawaida tu ya moto kama hivyo, halafu utazitoa utaweka katika chombo chako cha kuandalia kama hivyo unavyoziona, ziko tayari kwa kula. Asanteni kwa kuangalia video yangu, mpaka siku nyingine.